Wale ambao wanaona uzuri wa binadamu ni ule ambao maumbile yake ni ya nje, uzuri wa binadamu ni vile anavyokufanyia, uzuri wa binadamu ni yale maneno naambiwa. Haya yote yaweza kuwa ni sawa, lakini kuna ule undani. Uzuri wa binadamu ni ule ambao uko moyoni, kwa sababu matendo, tunaambiwa action speak louder, lakini mimi naweza kukupatia yale matendo ambayo niko na sababu fulani ya kukuonyesha wewe. Kwa hivyo siku zote ukisikia action speak louder, na wewe mwenyewe ufikirie na utafakari, haya ninayoonyeshwa ni mambo ambayo ni ya ukweli, haya ambayo ninaonyeshwa ni huyu mtu alivyo. Maanake ni kwa nini basi watu huenda wakabadilika huko nje, ukasema yule alibadilika, yule sio vile nilivyomjua, kwa sababu alikuonyesha vile vitendo na wewe ukanunua vile vitendo. Wewe you went and bought what you saw, ambapo lazima wewe uangalie roho ya mtu. Na roho ya mtu utaangalia vipi? Maanake hakuna darubini ambao utakwenda kupiga uangalie roho ya mtu. Roho ya mtu ni wewe kutulia kwanza, utafakari, uangalie kwa muda. Ndipo ninapoambia siku zote uliza maswali, ask all the questions, kwa sababu usipouliza yale maswali hutasikia ule moyo unaongea nini. Ule moyo ndo huwa unaongea yale maneno, utasikia yametoka ndani ya moyo wa mtu. Mimi naweza kukuonyesha matendo yale ninayotaka mimi. I can go to lengths to show you something ambayo I am not that person completely, kwa sababu wewe unajua unachokitaka. Ndo ninaposema hapo, unaposema what do you bring to the table, huo ni upumbavu kiasi na ubinafsi ambao tunauliza wewe unaleta nini, kwa sababu wewe you have a price tag. Binadamu yoyote hana price tag. Usiwe ule mjinga ambaye unaenda kununuliwa kwa sababu unasema mimi kiwango changu ni hapa, basi nataka mtu anayekuja tuwasiliane hapa ha? Tushikane mahali hapa. Pale panapokuwa na price tag hautashinda hata siku moja. Wewe utakuwa unatafuta the highest bidder. Wewe utakuwa unapofika mahali fulani na unataka mtu pia afike mahali fulani, na binadamu hawezi kuishi hivyo hata siku moja. Kuna kitu kimoja ambao you have to understand, you have to compromise yourself. You have to understand that there is a level of compromise. Lazima ufike, ujiulize maswali, na wewe ujiulize maswali katika moyo wako, ujiulize, hapa mimi nilipofika kama shangazi naweza kukubaliana wapi? Maanake hivi sasa wewe umekuwa kama ni menu, unaangalia hapa ha? Hii ni shilingi ngapi? Hii ni dola ngapi? Hii ni euro ngapi? Hii ni kwacha ngapi? Haiwezekani, hatukuzaliwa hivyo sisi, kwa sababu unapoenda chini mchangani hakuna hata senti moja utasema this is what you worth. You're worth more. Na hakutakuwa na value yoyote mtu atakuja atasema this is what I'm worth, this is who I am, kwa sababu value ya binadamu si mapeni, sio senti. Value ya binadamu ni ule moyo wako. Ukitaka kujua value yako ni ule moyo wako. Ule moyo wako unaweza kuutoa ukampatia nani, ukapenda mtu kivipi, ukatetea watu kivipi. Ukweli wako uko ndani ya moyo wako. Ukweli wako hata siku moja cannot be found katika yale yote ambayo umetafuta. Your wealth can never equate your personality hata siku moja. Huwezi kununua personality yako kwa senti zako, usijidanganye, kwa kazi yako, kwa ukoo wako, pale ulipotoka, kwa kisomo chako. You can never ever buy your way out because of these things. Hii ni ya muda tu, ni wakati mdogo sana sana sana, ambapo wewe unasema mimi, because tunasema mapeni ama senti is only a means to an end and nothing else. Usiseme shangazi ya kukwambia, moyo wangu tu.